Haya, shangwe vijana, shangwe vijana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili hivi sasa, na hapo anapopanda mti Mheshimiwa Rais, wengine wote tupungue tuondoke, wabaki watu wenye kazi maalum, waandishi wa habari na wale wenye kazi maalum. Haya vijana, shangwe, shangwe, kina mama vigelegele. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo hili la Bungi Kilimo ambako anakuja kuongoza kampeni ya kupanda miti, ikiwa leo ni kumbukumbu yake ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa 27 ya kijani na mti wa mama. Naam, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshateremka, na kama tulivyosema, zoezi la kumbukumbu ya kuzaliwa kwake linaambatana na upandaji wa miti nchi nzima 27 ya kijani na mti wa mama. Haya, kila mmoja katika eneo lake tujiandae sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio hivyo anapanda mti wake, na huu ni mti aina ya mwembe. Naomba tutoe nafasi ndugu zangu, tutoe nafasi, turudi nyuma wale ambao hatuhusiki. Abaki Mheshimiwa Rais peke yake hapo, wengine turudi nyuma ili tuweze kupata picha nzuri. Nawaomba kwa heshima na taadhima, wengine turudi nyuma, tutoe nafasi. Mheshimiwa Rais amepanda mti na ashaumwagilia. Hebu tunaomba utulivu vijana wa hamasa, tutulie. Tutulie kule, tuache, tutulie.
Ndio Mheshimiwa Rais. Sijambo, shikamoo Mheshimiwa.
Marhaba, salama.
Salama Mheshimiwa, hongera sana kwa kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa.
Asante sana, nashukuru.
Mheshimiwa, ushiriki wako katika kupanda miti umeipa thamani sana tarehe 27 Januari, 27 ya kijani.
Ndio.
Kwa namna gani unadhani hii inaweza ikawa ni endelevu kwa miaka ya mbele?
Labda kwanza ni washukuru waliowaza. Ni kweli kwamba mimi nilianza programu ya kupanda miti, lakini walioipa umaarufu na kuitangaza zaidi ni nyinyi TBC, na mkaja na lile wazo la 27 ya kijani. Kwa hiyo kila tarehe 27 ya kila mwezi watu wanapanda miti. Sasa nami nikaona kwa sababu mmeanza niiendeleze, na ni imani yangu kwamba TBC mtaendelea na taifa zima litaendelea na kampeni hii, sababu ni kampeni muhimu sana kwa maisha yetu kama taifa.
Mheshimiwa, umekuwa nguzo muhimu katika utunzaji wa mazingira barani Afrika hata kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaionaje hali ya mazingira kwa sasa?
Ukweli niseme kuna mabadiliko. Tulikuwa tunalia na hali ya katika maeneo hasa Shinyanga na maeneo ya aina hiyo, lakini hata Dodoma na ukanda wa kati, Dodoma kuelekea Kiteto kwenda Manyara, tulikuwa tunalia na hali ya jangwa, lakini upandaji wa miti wote ni mashahidi kwamba Dodoma sasa inakwenda kwa Dodoma ya kijani. Ile kampeni ya kila mtu akijenga awe na miti miwili, lakini kupanda miti ile kwa ujumla kama tunavyofanya, Ile Dodoma ya vumbi kwenye hewa sasa hivi haipo. Kwa hiyo kuna mabadiliko kwa kiasi fulani, kuna mabadiliko. Na tunapata changamoto za kupata mvua. Vipindi vimebadilika nani, lakini jinsi tunavyopanda miti mingi, hiyo hali inakwenda kujirekebisha. Kwa hiyo kuna mabadiliko kiasi fulani, na niwaombe Watanzania tuendelee, sababu kupanda miti mbali ya kurekebisha mazingira, lakini sadaka zetu zinazoendelea. Kama leo nimepanda muembe, vizazi na vizazi watakuja kula matunda yale pale. Kwa hiyo kila mtu akipanda miti ya vivuli, miti ya matunda, miti mingine ya mbao, itatusaidia ndani ya nchi.
Shukrani sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Haya vijana brass band, tuendeleze sasa shangwe wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja katika jukwaa. Makofi, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kina mama vigelegele tuvisikie. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepanda mti na baadaye ameshiriki kwenye mahojiano kipindi cha Jambo Tanzania televisheni ya Taifa. Na naomba sasa turudi katika maeneo yetu tulikotoka, turudi kuketi haraka haraka. Asante, tunakushukuru Mheshimiwa Mhandisi Hamadi Masauni, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu kwamba leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayokwenda sambamba na zoezi la upandaji miti katika kuhifadhi mazingira. Miti imepandwa na yeye ndio ametuongoza hapa, lakini kuna eneo jingine hilo sasa la kumbukumbu ya kuzaliwa. Kiangalia mbele hapa, mnaona kama kuna vipande vya miti vimepandana, cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hiyo ni keki. Piga makofi kwa mbunifu huyo. Mazingira oye! Tanzania, leo ni siku yako, ni kumbukumbu yako. Tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa uweze sasa kuteremka kwenda kukata keki ambayo imeandaliwa kwa ajili yako. Wale vijana wetu wajiandae, Abdul Baksit Isa na Yan. Sauti, sauti, wote tuimbe. Mengi, makofi mengi. Wale watoto walioandaliwa.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi na vigelegele. Asante. Asante, tunakushukuru. Tunakutakia maisha marefu Mheshimiwa Rais, yenye afya njema. Na sasa naomba uniruhusu niweze kumkaribisha Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, ili aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mazingira oye! Mama Samia oye! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Mama Samia safi! Tumefurahi! Vijana safi! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia sote leo kuwa wazima wenye afya njema, kuja katika siku hii maalumu ya kusherekea na kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa kweli jambo ulilolifanya ni jambo kubwa sana, kwa sababu sisi mara nyingi huwa tunafanya birthday zetu, tunafanya mambo mengi ya gharama kubwa sana, na wakati mwingine tunalewa mpaka tunaanguka. Sasa ukija ukiangalia thamani, tumetumia pesa nyingi lakini hatukupata faida yoyote. Mheshimiwa Rais, tukio ulilolifanya leo kwamba umeamua kutumia siku yako ya kuzaliwa kushuka chini kabisa kwa wananchi wa kawaida kwenye grassroots, kuja kuungana nao katika kuimarisha afya zetu. Mheshimiwa Rais, jambo hili ukilitafsiri lina maana kubwa sana. Linatupa somo na linatupa elimu kwamba na sisi tuutumie muda wetu katika kusherekea siku zetu za kuzaliwa kwa kufanya mambo ya maana ambayo ataisaidia jamii katika miaka mingi ijayo. Tulikusikia pale katika interview yako ukasema leo hapa umekuja kufanya sadaka tujaria. Sadaka tujaria maana yake kwamba umeweka kitu ambacho kitakuja kurithiwa na vizazi vijavyo huko mbele. Kwa kweli lazima tukupongeze sana. Mheshimiwa Rais, sikuletwa hapa kuhutubia, nimeletwa hapa kwa ajili ya kukukaribisha wewe. Kwa naomba nichukue fursa hii kwa kusema kwamba karibu tena nyumbani Zanzibar. Tunakupenda, tunakupenda tena tunakupenda sana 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 sana. Kwa hiyo nasikia kule sauti nasema kipenzi chetu, kweli ni kipenzi chetu. Kwa hiyo leo tuko hapa tunataka kusikia nasaha zako utakazotupa ili sasa jamii ya Watanzania ambao tuko live hapa tunaonekana dunia nzima, jamii ya Watanzania na duniani, tuje kusikiliza waadhi wako unatuelekeza nini hasa katika siku zetu za kuzaliwa, lakini vile vile katika kulinda mazingira. Mheshimiwa Rais, karibu sana uweze kuhutubia wananchi. Asante sana.
Haya, tusimame kwa heshima na taadhima. Vijana, shangwe na makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mazingira oye!
Mheshimiwa Dr. Samia oye! Tanzania oye!
Mazingira oye! Haya. Mheshimiwa Dr. Hamad Masauni, Engineer Hamad Masauni, Waziri wa Mazingira na Muungano, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Ashatu Kachambwa Kijaji, Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili, lakini kuna Mheshimiwa Masud Suleiman Masud, Waziri wa Kilimo na Umwagiliaji, waheshimiwa mawaziri wengine mliopo na manaibu mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, Mheshimiwa Hamida Musa Khamis, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, mwenyeji wetu, Mheshimiwa Rajab Ali Rajab, mkuu wa wilaya ya Kati, lakini nitambue uwepo pia wa mkurugenzi mkuu wa TBC, Shirika la Utangazaji Tanzania, ndugu yetu Ayubu Rioba. Tambue uwepo wa ndugu yetu Abdul Majid Nsekela, mtendaji mkuu wa benki ya CRDB. Tambue pia uwepo wa mtendaji mkuu wa TFS, Tanzania Forestry Services, ndugu yetu Dr. De Santos, ni Mtanzania kijina la Kiangola huko. Ndugu wakuu wa taasisi na serikali za sekta na sekta binafsi mlioko hapa, mtendaji mkuu wa MIF ndugu yetu Sabra, viongozi wa makampuni mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, nimeona ndugu zangu wana CCM wachache wako hapa, bila shaka na vyama vingine viko hapa. Na washukuru sana viongozi wetu wa dini mliotuunga mkono hapa, wenyeji wetu wananchi wa mkoa wa Kusini, hasa wananchi wa Bungi, boda boda, bajaji ambao mko hapa, Dejong nimewaona mko hapa. Ndugu wananchi kwa ujumla, mabibi na mabwana, kazi na utu. Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru Mola wetu mtukufu ambaye kwa rehema zake ametuwezesha kukutana leo hapa kwa kazi hii mahsusi ya kupanda miti. Ninawashukuru pia waandaji wote mlioshiriki kuandaa jambo hili. Nataka niseme jambo limefana sana. Wakati keki imewekwa hapa nilikuwa najiuliza hii miti imetoka wapi? Na nikajua labda ni muembe mdogo mdogo ulikatwa siku nyingi umeanza kuchipua. Kumbe ni keki. Ni mara yangu ya kwanza mshamba Kizimkazi kuona keki ya aina ile. Kwa hiyo watengenezaji wa keki, asanteni sana. Asanteni sana. Ndugu zangu, kwa namna pekee pia ni washukuru sana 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 ndugu zetu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kampeni ya kupanda miti nchini. Wamekuja na kampeni ya 27 ya kijani, kwa maana kwamba kila ifikapo tarehe 27 ya kila mwezi wananchi wanatakiwa wapande miti, na wanatoa hamasa kuwataka anayepanda mti apige picha na apeleke ili wamuoneshe. Wananchi wengi wanaitikia TBC, asanteni sana, na naomba hili jambo liwe endelevu, muendelee nalo. Lakini pia niwapongeze sana ndugu zangu wa Tanzania Forestry Services, hawa watu wa misitu, kwa kusimamia upandaji wa miti ndani ya nchi, lakini kuelimisha watu na kutoa miche ya misitu ya kupandwa ya matunda ya kivuli na ile ya mbao. Nawashukuru sana na naomba muendelee na hilo. Vile vile niwashukuru ndugu zetu wa MIF, Mwanamke Initiative, kwa leo hii ndio waratibu wa shughuli hii wakishirikiana na vijana wetu wa bodaboda na vijana wa bajaji. Tunawashukuru sana MIF kwa kazi hii kubwa mliofanya.
Lakini nisisahau kuwashukuru pia wenzetu wa BAKWATA. Wametoa miche 1000 ya minazi ambayo haikupandwa leo hapa, lakini itakwenda kupandwa maeneo mengine ya mkoa huu, kuwa mkoa utakabidhiwa miche 1000 ya minazi. Kwa ujumla ni washukuru wananchi wa Kusini, lakini hasa wananchi wa Bungi na vijana wetu kwa kushiriki zoezi hili kwa wingi. Kwa hiyo nawashukuru wote kwa ujumla wenu. Kwangu binafsi siku hii ni ya shukrani maalumu kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kushuhudia siku nyingine ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwangu au kuja kwangu duniani. Siku ambayo nimeichagua kuadhimisha kwa kupanda miti katika maeneo kwa mwaka huu, maeneo haya ya Bungi Kilimo, lakini pia kule nyumbani Kizimkazi. Lakini tunakumbuka kwamba mwaka juzi niliadhimisha siku kama ya leo kule mkoa wa Kaskazini Unguja, ambako ni Donge. Tulikwenda tukapanda miti kwenye eneo ambalo limeathirika vile vile. Kwa tutakuwa tunazunguka kupita na kupanda miti, na hili ni funzo kwenu ndugu zangu. Kila maeneo ambayo yameathirika, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, simamieni yapandwe miti na tusisubiri lazima siku maalum kama hizi, lakini turudishe mazingira ili mazingira yarudi kwenye hali yake na yaendelee kutupendelea. Ndugu zangu, kupanda miti, na nimechagua jambo hili ili kutimiza wajibu wangu kama Mtanzania na kama binadamu ninayewajibika kuitunza na kuihifadhi sayari yetu ya dunia tuliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuacha urithi kwa vizazi vinavyokuja. Sisi tulirithi uoto wa asili mwingi sana. Tulirithi nchi yetu ikiwa haijaharibiwa kiasi hiki. Tulirithi miti mingi ya matunda iliyopandwa mashambani na ile inayojiotea tu maporini. Lakini leo mtoto wetu akitaka kula pera lazima aende akalinunue sokoni. Sisi tulikuwa tunapita tuko msituni na tunakula mapera aina yote tunayoyataka. Tunaingia mpaka mashambani kwa watu, tunachuma bila kuomba. Tunachuma kisha tunakimbia zetu, lakini miti hiyo ilikuwepo. Sasa miti imepotea. Ni wajibu wetu kurudisha uoto wa asili, kurudisha miti ya asili ya nchi yetu ili kuleta urithi kwa watoto wetu. Nitumie nafasi hii vile vile kuwapongeza Watanzania wote waliozaliwa tarehe na mwezi kama wa leo. Najua wapo wengi, mimi na wenzangu wengi sana wa mwaka mmoja na miaka iliyofuatia wengi sana. Na niwasihi tuungane pamoja katika zoezi hili muhimu la kuhuisha uhai na mustakabali wa mazingira yetu. Ndugu wananchi, zoezi hili tulilolitekeleza leo ni wajibu wetu sote kutunza mazingira ya nchi yetu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa msingi huo, ninaungana na kauli mbiu ya tukio hili inayosema uzalendo ni kutunza mazingira, shiriki kupanda miti. Na niwapongeze wote tulioko hapa katika kupanda miti. Lakini kabla sikuja hapa, nilikuwa naangalia TBC, naona mikoa mbalimbali nchini, wilaya mbalimbali zinaendelea na zoezi hili leo 27 ya kijani. Ndugu zangu, mabadiliko ya tabia nchi si hadithi wala maneno ya nadharia, ni uhalisia tunaouona na kuishi nao. Nchi zote duniani zinakabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama vile ongezeko la ukame, mvua zisizotabirika, mafuriko makubwa, kuongezeka kwa kiwango cha joto na kuongezeka kwa kina cha bahari. Kwa nchi yetu Tanzania, athari hizi zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi na ustawi wa taifa kwa ujumla, ikiwemo kadhia ya kukosekana maji safi na salama, lakini pia uchache katika uzalishaji wa chakula na pia inaathiri afya ya mwanadamu. Upandaji wa miti ni moja kati ya njia mahsusi za kukabiliana na athari hizi, lakini pia mti unaopanda leo na kuutunza leo Utaleta mvua siku zijazo, utaifanya ardhi iwe salama kwa uzalishaji wa chakula, itahifadhi vyanzo vya maji na kufanya nchi iwe na maji ya kutosha, lakini pia ni ustawi wa wananchi wanaokuja mbele yetu, wa vizazi vinavyokuja mbele yetu. Ndugu zangu, tunapopanda miti leo hatufanyi kama ni sherehe tu, bali tunatekeleza kwa vitendo ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, yani SDGs, na hususan lengo namba 13 la kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kupunguza madhara ya mabadiliko ya hali ya hewa na kuongeza ustahamilifu wa jamii zetu. Vile vile tunatekeleza lengo namba 15 la ajenda za 2030 za SDGs ambalo ni kulinda uhai katika ardhi. Kulinda uhai katika ardhi, kwa sababu kupanda miti na kutunza miti ni hatua ya kulinda misitu, kurejesha uoto wa asili, kuhifadhi bioanuwai na kuhakikisha ardhi yetu inaendelea kuwa na rutuba na uhai kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hatuishii hapo pia. Tunapopanda miti tunatekeleza lengo namba 2 lile la malengo ya SDG ambayo ni food security, au kule imeandikwa zero hunger, kuondosha kutokuwa na chakula. Tunatekeleza lengo hilo pia. Tunatekeleza lengo namba 3 la afya na ustawi wa jamii, sababu kwenye chakula ndiko kwenye afya, lakini miti vile vile ni dawa. Kwa hiyo tunatekeleza lengo namba 3 la afya na ustawi wa jamii. Pamoja na yote, kama nilivyosema, kupanda miti ni kuhifadhi maji. Kwa hiyo tunatekeleza pia lengo namba 6 la clean water katika malengo yale ya SDG. Ukiyajumulisha yote hayo, tunatekeleza lengo namba 1 la SDG ambalo ni kuondoa umasikini. Kama tuna afya nzuri, tuna chakula cha kutosha, ardhi yetu nzuri, tunavuta hewa nzuri, tunafanya vizuri biashara ya hewa ukaa, fedha zinaingia nchini kwa maendeleo yetu. Hiyo ni kuondoa umasikini. Kwa ndugu zangu, kwa ujumla, kutunza miti ni hatua ya kulinda uhai wa mwanadamu. Niwashukuru sana katika hilo. Kitaifa, tunapofanya yote haya katika lile lengo la kuondoa njaa, tunatekeleza lengo letu la 1030 katika sera yetu ya kilimo. Yaani itakapofika mwaka 2030, sekta yetu ya kilimo ambayo sasa hivi inakuwa kwa asilimia 4.6, tunataka ikue kwa asilimia 10. Yaani tuzalishe, kilimo kizalishe kwa asilimia 10 na kichangie vizuri sana kwenye pato la taifa. Vile vile kimataifa, nchi yetu ni sehemu ya juhudi za dunia za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia mikataba mbalimbali ya tabia nchi, kupitia mikataba mbalimbali ya kimataifa ikiwemo mkataba wa Paris unaosisitiza nchi kuchukua hatua za pamoja za kupunguza hewa ukaa na kuongeza uwezo wa kukabiliana na athari za tabia nchi. Hapo napo kama nilivyosema, pana biashara, na Tanzania tumeanza kufanya biashara hii, na wilaya zenye misitu mingi zimeanza kufaidika na biashara hii, wanapata fedha na wanafaidika na biashara hii. Mfano mmoja ni wilaya ya Tanganyika ambayo kupitia fedha hizi wanaweza kujenga shule wao wenyewe, wanajenga vituo vya afya wenyewe na miradi mingine ya maendeleo wanafanya kupitia fedha hizi. Kwa hiyo tukipanda miti kwa wingi, hapa pana biashara ya kutosha pata fedha za miradi midogo midogo ya maendeleo. Ndugu wananchi, idadi ya Watanzania inaendelea kukua kwa kasi na katika miaka michache ijayo tutafikia idadi ya watu milioni 70. Kwa makisio, ikiwa Watanzania milioni 30 tu watapanda mti mmoja kila mmoja kila mwaka na kuutunza hadi ukue, tutakuwa na idadi kubwa ya miti kila mwaka. Nusu yetu tukipanda, tutakuwa na idadi kubwa ya miti kila mwaka. Na ndani ya miaka michache tu taifa letu litaweza kubadilika kwenda kwenye maliasili ya uhakika na ustahamilivu wa mazingira.
Hivyo ni wajibu na uzalendo kwa taifa letu ikiwa kila mmoja wetu atashiriki kufanikisha ajenda hii muhimu ya mazingira. Ndugu zangu, serikali itaendelea kusimamia ajenda ya utunzaji wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Suala la mazingira ni miongoni mwa nguzo za utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, ambayo ni uhifadhi wa mazingira na ustahamilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa nimpongeze Waziri wa Mazingira kwamba wizara yake imeanza utekelezaji wa dira yaliyomo ndani ya dira hii ya 2050. Msingi huu unahakikisha matumizi endelevu ya rasilimali za asili na kuimarisha uwezo wa taifa wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa manufaa kama ilivyosema kizazi chetu, lakini na watoto wetu wanaokuja. Na hapa nitoe maelekezo kwa mamlaka za upimaji ardhi na upangaji miji nchini kote kuhakikisha kuwa katika upimaji wa maeneo mapya wanazingatia kutenga maeneo ya kijani na nafasi ya upandaji miti katika mipango ya makazi na matumizi ya ardhi ili kuwawezesha wananchi kupanda miti na hivyo kujenga makazi yenye ustahimilivu wa kimazingira. Ninapohitimisha, ndugu wananchi, nataka nirejee tena rai yangu kwamba tujenge utamaduni wa kulinda na kuhifadhi mazingira yetu, na zaidi tuurithishe utamaduni huu kwa watoto wetu. Mtoto akipanda mti na akausimamia akiwa mdogo, anakuwa na upendo na mazingira na fikra za kulinda maliasili za nchi yetu. Vile vile niungane na kampeni inayoendeshwa na Shirika la Utangazaji Tanzania ya 27 ya kijani kwa kutoa wito kwa wananchi, taasisi na wadau wote wa mazingira kupanda angalau mti mmoja nyumbani, shuleni, kazini au kwenye maeneo ya jamii na kuhakikisha miti hiyo inatunzwa mpaka ikue. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru tena kwa kuungana nami katika kumbukumbu hii ya siku yangu ya kuzaliwa, kwa kujitolea kuhifadhi mazingira kwa faida ya Watanzania wote kwa ujumla wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, na Mungu atujalie tuweze kulinda mazingira yetu. Basi kwa kuwa ni siku yangu, Mungu anibariki na mimi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Haya.